Kwa majina naitwa Shabani Ahmad Mbaruku, mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Mtwara. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa nina jambo la kuzungumza. Tumepata barua ya mwaliko wa ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anaingia Mtwara leo tarehe 14 majira saa 7 kwa kufanya ziara ndani ya mkoa wa Mtwara. Jambo la pili, tumepata taarifa kupitia intelijensia zetu za chama kwamba kuna vikundi vya watu wa Chama cha Mapinduzi wanawapigia simu wanachama wa CHADEMA na wanazunguka maeneo mbalimbali kwa kununua kadi za CHADEMA ili Mheshimiwa Rais atakapokuja ionekane anawapokea wanachama wapya kutoka CHADEMA. Rai yangu ni kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba hiyo ni wanamhadaa na wanawahadaa wa Tanzania, kwa sababu kununua kadi za CHADEMA sio suluhisho ya matatizo ya Watanzania tulionayo, na hasa na sisi watu wa Mtwara sio suluhisho ya matatizo yetu. Tunachomtaka Mheshimiwa Rais atekeleze matakwa yake ya kikatiba ya kutuhudumia na kufanya yale ambayo yako sawasawa kwa huduma za kijamii. Hii ombo imekuwa kwa nchi nzima. Kwa hiyo ni jambo la kujiuliza kwamba inakuwaje nchi nzima leo watu wanarudisha kadi za CCM na kujiunga na CHADEMA. Kwa hiyo cha msingi sisi kama watu wa Mtwara, kiu yetu tuna mazao yetu, tuna korosho, mbaazi, ufuta, haviko sawa. Na miundombinu pia mbalimbali haiko sawa. Kwa hiyo cha msingi anatakiwa kututekelezea au kutekeleza yale matakwa ya watu kwa mujibu wa katiba aliyowapa kuisimamia. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nilikuwa nataka nimpe rai, na wote atakao waona na vikundi vitakavyoonekana pale kwa kurudisha kadi aidha za CHADEMA na vyama mbalimbali wanamhadaa. Hii ni itoshe tu kwamba watu wake hawafanyi kazi, hawatekelezi ilani ya Chama cha Mapinduzi waliojiwekea wenyewe kwa kuhudumia Watanzania. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nilikuwa nataka niyazungumze haya kwamba yote ni propaganda za kutumia pesa ili waonekane wanafanya kazi, kumbe sivyo ilivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.